Laitwa Ubuvyule, maana yake uamsho, likiongozwa naye mwinjilisti Eliya Tondoma, Ndagano David, Espoir Gaston, Isake Lawi, fundi mitambo Biyo Solo. Atukuzwe Yesu, amen.
Waamini wa Bwana Yesu, jitofautisheni na watu wa dunia.
Waamini wa Yesu,
Waamini wa Bwana Yesu, jitofautisheni na watu wa dunia. Zaidi ya yote, epukeni matendo yao, usemi wao, tabia zao na mwenendo wao. Zaidi ya yote, epukeni matendo yao, usemi wao, tabia zao na mwenendo wao. Jipange sawa sawa, muda waenda. Jipange sawa sawa,
wakwenda mbinguni,
muda waenda. Jipange sawa sawa, muda waenda.
Anayejipanga kwa muda wa magharibi tamtambua namuna gani? Anayejipanga kwa muda huu wa magharibi tamutambua namuna gani we? Kani kuimba dunia wanaimba, kani kuimba na wa dunia wanaimba, wakuhubiri wamoja wanahubiri wasiyoyaishi, na wengine wanalibadili neno,
Wanahubiri wasiyoyaishi, wanageuza neno ambalo Yesu Kristo hakuacha.
Wakutabiri Yesu ana taarifa, siku za mwisho patatokea manabii wengi. Siku za mwisho patatokea manabii wengi.
Jipange sawa sawa, muda waenda.
Haleluya.
Jipange sawa sawa,
Amina we,
muda waenda.
Amina.
Jipange sawa sawa,
Mwanadamu,
muda waenda. Jipange sawa sawa,
muda si wako,
muda waenda.
Anayejipanga kwa muda wa jioni tutamtambua kwa maneno mane yaliyo na mfano ulio halali. Neno la kwanza ni yule anayeongozwa na Roho Mtakatifu, kama vile Eliya na Elisha aliyekuwa na Roho akapandishwa
aenda mbingu kwa Baba.
Neno la pili ni yule anayetembea na Bwana Yesu popote pale,
Kila fasi tembea na Yesu,
kama vile Enoke alitembea na Mungu, Mungu akamunyakua kwenda mbinguni. Neno la tatu ni yule anayekaa hapa duniani lakini hayafanyi anasa za dunia.
Epuka anasa kwa kukaa kwako duniani,
kama vile Lutu pa Sodoma ikaa Sodoma, lakini ya kuyafanya tendo ya Sodoma.
Sodoma kulikuwa maovu mengi,
alikaa Sodoma, lakini ya kuyafanya matendo ya Sodoma. Kaeni duniani msiyafanye matendo ya dunia. Kaeni Duniani usiyatende matendo ya dunia. Neno la ine, amina, ni kama vile aliyekubali Yesu bado hajakufa.
Kabla ya kifo kiri Yesu.
Kama vile Noa pa safina alikaa safina kabila ile gharika haijaja, aliingia safina kama vile gharika haija. Baba, ingieni ndani ya Yesu kabila haijaja kifo.
Kubali Yesu kabla hamjakufa.
Muamini Yesu kabila hamujakufa.
Hai, chombo cha Nuhu, chombo cha Nuhu ni Bwana Yesu. Njoni nyote muingie chombo cha Nuhu. Njoni nyote muingie chombo cha Nuhu. Chombo cha Nuhu ni Bwana Yesu. Njoni nyote muingie chombo cha Nuhu.
Masia Yesu ni chombo chetu.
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 Haleluya ni chombo chetu.
Amina ni chombo chetu.
Masia Yesu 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 ni chombo chetu.
Njoni tuingie mu chombo chetu.
Njoni nyote tuingie.
Haleluya. Njoni tuingie mu chombo chetu.
Njoni nyote tuingie chombo chetu.
Oh, wa baba na wa mama tuingie mu chombo chetu.
Njoni nyote tuingie.
Haleluya, tuingie we mu chombo chetu.
Njoni nyote tuingie chombo chetu.
Eliya nabii tuingie mu chombo chetu.
Njoni nyote tuingie chombo chetu.
Oh, njoni tuingie mu chombo chetu.
Njoni nyote tuingie chombo chetu.
Mwamini wa Yesu Kristo, kubali kujitofautisha mtaani ambapo unakaa. Unapotembea, tofauti yako ni ipi? Kuhani wa kanisa, jitofautishe na yule mtawala wa dunia hii. Angalia Danieli jinsi alivyokuwa na utofauti pa Babeli. Biblia yaonesha kwamba alitafutwa eko makosa, lakini haikuonekana. Utofauti wake ulibaki hata kama akiwa utumwani. Na wewe jitofautishe katika hii dunia. Mwimbaji ambayo naimba nyimbo za kutukuza Mungu, uwe na utofauti katika maisha yako na watu wa dunia hii.